Hello my fans, my good people. How are you? Welcome back to Nelly TV Updates. Kama huja subscribe na kuomba usubscribe, view, comment and then like the video. So my people, si kuzuri vile tunafikiria. Mahali penye tumefika itabidi Senior Dave afanye jambo. Aanze kuhama na aende mlimani. Aende ajitolee dhabihu imlinde. Sahii Officer Charles amejoin magaidi. Amekutana na Bravo, mkubwa wa magaidi. Na mmesikia Elvis akisema that one is a government thing. Government, yani tuseme ni Ruto alafu hiyo. Yani hiyo ndio, yani government ikishindwa kitu fulani inakuja inatumia hii. So ni next of kin. It's like next of kin to government. Government ikishindwa hii inakuja hii isaidie. So Senior Dave, wachana na hiyo maneno. Si kurahisi. Hiyo kesi si rahisi. Usipoteze tu maisha yako bure. Anza kuhama. Popote penye uliwahi onyesha Officer Charles, ikuwe duka, ikuwe car wash, ikuwe nyumba yako, ikuwe sijui nini, chenye Officer Charles aliwahi tu weka macho hivi na ukamwambia ni chako. Change. Hama studio. Hiyo studio hama. Tafuta mahali pengine. Akina Elvis wasishinde kwa hiyo studio. Waweke mahali ama penye wataenda kuishi. Mambo itulie. Unajua jamaa hawajakuwa na haja kufuatilia. Vile walikuwa wanakufuatilia, wanakufuatilia hadi gaidi amesema hupatikani. Jua wewe uko na Mungu, haupatikani. So Charles ndiye ameenda kuwaonyesha penye territory zako ziko. Ni Mungu amekulinda hadi wakati huu. Na umesikia Elvis nikisemaje? Wanataka wewe ndio babako wamtoe. Na umesikia wakisema hata babako kupewa ile chakula si kirahisi. Wanampea chakula ya kumweka uhai. Yaani ile yenye itampa pumzi tu ya kupumua. Si ya kushiba, kupumua. Chukua ile kitu yenye itakutoa machozi, enda mlimani, chukua pasta mmoja. Akuwe Pastor Nancy, Pastor Joshua, Elijah, Prince, yeyote mwenye roho yako itapenda. Chukua yeye, nendeni mlimani. Jitolee dhabihu. Ikukinge. Ikukinge, ikinge babako. Wafanyikazi wako wote wenye walikuwa wako studio yako wanakufanyia kazi ama wanawasaidia Baba Kafue, Gerald naye. Omba Mungu atawaleta. Mungu atafanya njia. Watakuja tu wakiwa hai. Achana na hii grupu inaitwa Genge, itakumaliza. Itakumaliza. Ni wewe mwenyewe kujiokoa sasa. Ni wewe mwenyewe kujipenda. Kama unapenda maisha yako Senior Dave, hama hiyo studio, tafuta studio mahali pengine. Penye uliwahi onyesha Officer Charles, hapa ni penye naishi, hama. Chenye Senior Charles aliwahi ona tu ni chako. Kipendue, hama, badilisha kila kitu. Hama. Yaani nikiwatch mimi nalia, nasikia vibaya. Kuna wenye wanasema Officer Charles ya commission. Sidhani.
Na anaweza kuwa, but tena tunarudi nyuma tunasema kama ameenda mission, mbona awekee Senior Dave poison kwa drink? Anaweza enda kujifanya ni mbaya kwa Senior Dave, hatujakataa. Lakini tukifika mahali pa poison, why? Why poison Senior Dave? Why? Hapa kimebaki ni Senior Dave, run for your life. Do you love your family? You still have your mother. Hata babako atakuja. Atakuja. Hawa ni watu wako Freemason, huwezi pigana nao. Wacha Mungu akupiganie sasa penye tumefika. Wacha Mungu akupiganie. Hawa ni watu wa mashetani, mauchawi. Watu wanachinja watu, wanapeleka viungo Vietnam. Huwezi pigana nao. This one is a government thing. Oh. Run for your life. Sasa ni wewe na Mungu akutetee tu. Ni wewe na Mungu akutetee. Director J, umemwona rafiki yako amekuwa na shida sana. Mtoto wako amechukuliwa akapelekwa kwa waganga, sijui anataka kwenda kuuza wapi. Lakini ilibidi J atoe dhabihu kwa mtoto wake. Hata wewe mwenyewe umemwona mlimani na mtoto wake. Yaani Mungu ni wa ajabu. Yaani magaidi wameingia kushika mtoto wa J, lakini mtoto anawapiga shoko. Yaani Mungu ako nani? God is there. Oh. Mimi yenye naona hapa nilikuwa na watch Nigerian movies, nasema we, hizi vitu zinaweza fanyika kweli? Ehe, there ziko. These things are there. Zinatendeka cha ukweli. Cha ukweli. Zinatendeka. Yaani mtu unaenda kushika, imagine wamepuliza dawa kwa magaidi, wamepuliza dawa kwa nyumba. Wazazi wa mtoto wanalala, lakini kama mtoto kadogo almost 2 years kadogo kameamuka kako kwa magaidi, na wakimshika ashikiki. Hey, Chineke ye. Sijaiona hii. Kama Jay hangekuwa ametolea Mungu dhabihu, wala huyo mtoto angeenda mara pili. Huyo mtoto angeenda. Hiyo dhabihu ndio imesimamia huyu mtoto, hakuna kitu itamtendekea. Mwenye anataka kumfanyia kitu kiovu hataweza. Ashikiki. Yaani ni maajabu. Ni maajabu. Senior Dave, jipange. Jipange. Na niko sure hizi maombi tunakuombea ndio inakusaidia for now. Ile dhabihu tulikutolea kwa Joshua ndio sasa imekushikilia. Lakini sasa ni wakati wako wewe mwenyewe, jipeleke. Ni wewe mwenyewe Mungu anakungojea kule mlimani. Jipeleke, atakupea ulinzi. Ulinzi wa Mungu uko sawa kuliko mwanadamu. Ulinzi wa Mungu. Hey, run for your life, oh. Hey. Yaani hata siamini, naangalia Officer Charles siamini kama ni yeye. Guy, kweli wanadamu hubadilika. My people, subscribe to this channel. Subscribe to this channel, nitakununulia lollipop. Subscribe, please subscribe.